Taban, kama nilivyokuwa nimekuarifu hapo awali ni kuwa tunazungumzia kususuaa kwa mioyo. Kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema kuwa katika mwili wa binadamu kuna kijinyama ambacho kikiwa na afya nzuri, basi mwili wote uko na afya nzuri, na ikiwa kijinyama hiki kitakuwa na afya mbaya ama kitakuwa na maradhi, basi mwili wote utakuwa na maradhi. Kijinyama hiki ni moyo wa binadamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswatan wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yakhruju minhu al-ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema mbalimbali alizotuneemesha sisi binadamu, neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Lecture yetu hii kwa kufahamisha wasikilizaji, watazamaji, tunazungumzia kuhusu mioyo iliyosusua na kuwa migumu na kuto kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mioyo hiyo Mwenyezi Mungu amefananisha ni migumu kuliko mawe. Yani just imagine kuwa moyo ule binadamu ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla tujaingia kwenye aya hii, ambao kwamba hadithi hiyo ilitolewa na Nu'man bin Bashir, ambao kwamba ni hadithi ya al-Imam Bukhari na Muslim, akisema innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Hadithi hiyo imeenda mpaka ikafikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala wa inna fil jasadi mudghah, ala wa inna fil jasadi mudghah idha salahati salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Hadithi hii tulikuwa tunazungumzia kuwa hadithi imeanza innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umuru mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Mwenyezi Mungu anatuambia, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anatuambia hakika ya halali ibainisheni, muiweke wazi halali, na haramu pia vile vile muibainishe, muiweke wazi, hii ni haramu. Na katika vitu hivi viwili kuna shubha, kuna utatanishi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faman ittaqa shubuhati, na yeyote atakayeweza kujiepusha na shubha, faqad istabraa lidinihi wa irdhihi. Kisha inasema karai yar'a hawla alhima yushika an yarta'a fihi ala wa inna likulli malikin hima ala wa inna hima Allah maharimuhu. Anasema kila kiongozi ana ngome yake, ana kiziwizi chake, ana mipaka yake, na mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika vitu alivyoviharamisha. Lakini utaona leo binadamu kwa sababu mioyo imesusua, Allah amewaoni binadamu wajiepushe kula riba. Saa hizi riba ndio imekithiri, na hata watu wanaitazama na kusikiliza wanaposikia tu imetajwa riba, na kuna watu ni washabiki, basi iko tayari hata kuzima TV.
Kwa sababu mioyo yetu haitaki yale tuyakataza na mioyo inayataka, na mioyo imeshasusua. Utaona leo mioyo ilivyosusua, watu akisikia tu ni mada inayozungumzia haramu ya ulevi, basi utaona mshabiki wenye ulevi, wenye virabu yuko tayari azime TV asisikilize ile. Lakini tukumbuke hiyo ni sheria Mwenyezi Mungu ameshatupitia sisi. Leo ukizungumzia wachawi, kwa sababu mioyo imeshasusua, anataka yani huyu mbona sizungumzie mambo anayataka kwa nafsi yake, yuko tayari kuzima TV asiangalie kwa sababu kunazungumziwa nini, kitu asichokipenda. Yaani kila kitakachozungumzwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameleta maandishi haya akijua ndiyo yanayokumba binadamu katika nafsi zao, na Qur'ani au maandishi ya Mwenyezi Mungu yatakavyozungumza hayatakosa mtu ya kumtachi kwenye roho yake. Leo ukizungumzia riba itamgusa mwenye riba, ukizungumzia uchawi itamgusa mwenye uchawi, ukizungumzia wenye kupunguza vipimo katika biashara itamgusa mpunguzaji wa vipimo katika biashara. Leo ukizungumzia walaji haramu, biashara itamgusa mlaji haramu. Leo ukizungumzia wauaji itawagusa wenye wa kuua watu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inafikia pahali ule moyo ni kinofu, Mtume anavyosema. Kwa hiyo kile kinofu ni kama mfano, kama vile wanazuoni wanavyozungumza, kama vile katika hadithi hii, katika taawili za wanazuoni wanasema wamefananisha moyo wa binadamu ni sawasawa na sponge. Ile sponge ukiweka kwenye maji yenye oil, ukiikamua itatoa weusi kama vile ilivyoadapti kwenye maji ya oil. Na sponge ile ile lao ukaitia kwenye maji yaliyo safi meupe, au maji yaliyo japokuwa wanasema maji ni colorless, maji hayana rangi. Tuchukulie maji ni masafi, ukaweka ile sponge, ukiikamua maji yatatoka maji safi. Ukafananisha ni sawasawa na moyo wa binadamu. Moyo ule wa binadamu unapokuwa umezamilia katika maovu, basi inafikia pahali ule moyo unakuwa umesusua, umeshikwa na kutu, japokuwa ni nyama. Sasa ile nyama ile inapokithirisha maovu, ukawa ni mgumu zaidi, unaloambiwa unasikiliza, mwingine anakuambia mimi sikiliza, mimi ndio wale ukisikia hapana tambua, mimi sisikii la muadhini wala mqimu, maisha ni kusonga mbele. Yaani mtu hajali kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anamprovide, na Mwenyezi Mungu akitaka kuwa yani kile kitu anachokikimbilia au kile kitu anachotaka na mipango yake kisitimia, kiwezi kutimia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inafikia pahali hiyo mioyo inapokuwa migumu, ameifananisha katika maandiko haya aya ya 74 katika chapter ya Surat al-Baqara. Mwenyezi Mungu anasema thumma qasat qulubukum. Hapa inazungumziwa ni Banu Israil, wafuasi wa Nabiullahi Musa, lakini watu wa balagha au watu wa usuli au watu wa ahlul fununi wanatuambia al-aslu, wanatuambia al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Mazingatio ya kitu, aya au hadithi, hayazingatiwi kuwa ni sababu ya watu, maadamu zile sifa zitaoana, sifa zitafanana, basi hukumu ni ile ile. Kwa Mwenyezi Mungu anatuambia thumma qasat qulubukum, kisha mioyo yenu baada ya kuonyeshwa miujiza mbalimbali na Allah tabaraka wa taala, mioyo yenu ikasusua, ikashikwa na kutu. Min baadi dhalika, baada ya hayo yote kuyaona, fahiya kalhijarati, Mwenyezi Mungu anasema mioyo inafikia na ugumu, ikawa imezama katika maasi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema inakuwa ni migumu, fahiya kalhijara, inakuwa kama jiwe, au ashaddu qaswa, au ni ngumu zaidi kuliko jiwe, na kilicho kigumu zaidi ya jiwe ni chuma. Maana yake mioyo ni migumu kuliko mawe, au zaidi ya mawe, maana yake chuma. Wa inna min alhijara, akasema hata hiyo mioyo ikawa migumu kuliko mawe au zaidi ya mawe, lakini kuna baadhi ya hayo hayo mawe na ugumu wake, Lama yatafajjaru minhu al-anhar, kuna mengine yanabubujika mito, yakatoa mito, mito ikatembea katika ardhi, watu wakapata kuneemeka, wakanywa maji safi ya mito. Wa inna minha, na kuna miongoni katika mawe, lama yashaqqaqu, yanayepasuka mawe yale, fayakhruju minhu alma, yakatoka maji safi kabisa ya kunywa. Kama vile Musa alivyo, watu wake walivyokuwa. Sasa hawezi wakaelewana. Musa akapiga jiwe, lile jiwe likapasuka vipande 12, likatoa maji, watu wakawa na kunywa. Kwa hiyo kuna mawe mengine yana nafuu zaidi kuliko mioyo ya binadamu, hata kama unaiona ni moyo, ni asili ya nyama. Kinachokusudiwa kule, ule moyo umesusua. Akasema wa inna minha, na kuna miongoni mwa mawe hayo hayo tunayafananisha na mioyo ya binadamu au majini, lama yahbitu min khashyati llah, kuna mawe mengine utayaona yanaporomoka katika maporomoko, katika milima, ukaona jiwe limejifyatua katika mlima. Sasa wale wengine wasiofahamu wanasema, kwani huu mlima una mashetani? Huu mlima una majini? La, kwa nini hili jiwe limejifyatua peke yake? Watu wakashindwa kuwa yale mawe ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Ile jiwe kuporomoka, ukaona limefyatuka sehemu yake likaporomoka likienda chini, min khashyati llahi, ni kutokamana na kumcha Mwenyezi Mungu, linamwogopa Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu aliposema kufanya mfano wa Qur'ani akasema, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadhribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Allah tabaraka wa taala anasema Qur'ani hii na value yake na hekima yake na uzito wake, Mwenyezi Mungu anasema lau tungeiteremsha kwa mlima wowote ulioko duniani, kwa sababu Qur'ani imeshuka baina ya Makka na Madina, wakafananisha mlima wa Uhudi wengine wanazuoni, lakini hapa ala jabalin ni nakra, yani mlima wowote ambao kwamba unajulikana ni mkubwa wenye kuwa una mawe magumu magumu, lakini Mwenyezi Mungu anasema la raaitahu khashi'an mutasaddia, ungeliona mlima huo ukiwa na hofu na ukiwa ni wenye kupasuka pasuka, min khashyatillah, kutokamana na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wa tilka al-amthalu nadhribuha linnas, na huu ndio mfano tunawapigia watu. Mwenyezi Mungu hakusema mfano huu tunawapigia ng'ombe au ndege, amewapigia watu na majini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuna mawe yanaporomoka kwa sababu ya kumwogopa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na Mwenyezi Mungu hajaghafilika na yale yanayofanywa na binadamu. Kuna mtu yani kutokamana na moyo ulivyosusua, amedhulumu, ameua, amefanya kadhaa, Mwenyezi Mungu amempa time, baada ya sema sasa ngoja ni repent yale makosa niliyofanya na iweze kuregret kwenye nafsi yangu, ni forgiveness, niombe msamaha na angalau nipate ule msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Yeye amekalia kwenye yale yale tena, anapita na anawaambia wale watu waliowadhulumu, mtanifanya nini? Mimi ndio mwamba wa mji huu, kama haunijui kaulize fulani nani aliyompeleka kaburini. Yaani unaona mtu anatembea anajigamba hasa, anasema kwanza wewe kukupoteza kwangu mimi ni sawa sawa na kupoteza chawa. Yaani maana yake anajiona ule uwezo alionao na ile miliki iko nayo na afya aliyopewa na Allah ya free of charge, anaweza na anaona anaweza kafanya lolote. Kumbe hakumbuki kuwa Mwenyezi Mungu anaweza kamtesti na homa tu, ikawa ni mtihani mkubwa kwake yeye. Kwa hiyo utaona binadamu inafikia pahali mioyo inapokuwa migumu, Mwenyezi Mungu amefananisha na mawe au zaidi ya mawe, na iliyo zaidi ya mawe ni chuma. Na huyu ndio mwanadamu ambao kwamba Mwenyezi Mungu anamzungumzia ili aweze kurudi kwake, kwa sababu kesho akhira kuna moto. Huo moto kuni zake ni mawe na binadamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutueleza haya ni kutaka binadamu wabadilishe maisha yao, waone ile mioyo iliyo migumu aliyoiumba ni Allah Tabaraka wa Ta'ala.
Na ameiumba ikiwa ni nyama. Maana yake binadamu ajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, binadamu awe mnyenyekevu, asiwe ni jabari. Kuna watu waliokuwa ni majabari katika ardhi hii. Angalia qaumu Thamud, qaumu Adi, mpaka walikuwa wakiwaambia mitume zao, man ashaddu minna quwwa, nani aliyo na nguvu zaidi yetu sisi? Lakini angalia Mwenyezi Mungu aliwafanya nini? Qaumu Ad Mwenyezi Mungu aliwaangamiza. Qaumu Saleh Mwenyezi Mungu aliwaangamiza tena kwa upepo tu. Qaumu Adi Mwenyezi Mungu akawaangamiza kwa ukelele tu. Sasa utaona hizi ni generations zilizopita, lakini Mwenyezi Mungu anatusimulia ili tuweze kuwa understand. Firaun amepelekwa wapi? Aliangamizwa na maji. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu yaqulu alhaq wa huwa yahdi as-sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhukum Abu Uwais.
Alhamdulillah, tumepata fursa ya kuelimika kutokana na mada yetu ya leo ambayo ni kususuaa kwa mioyo. Katika Suratul Mutaffifin, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ya 14, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, yani katika mioyo ya watu wenye kuwapunja wenzao kuna kutu kwa sababu ya kile ambacho ama vitendo ambavyo wameweza kuvitekeleza. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe. Biidhnillahi ta'ala, tuchukue fursa ya kuingia katika kitengo cha madrasa ili tuweze kuelimika na elimu ambayo wamesoma watoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Jaafar Swaleh, natoka Isiolo, Madrasatul Alfalah. Taenda kuwasomea Suratul Fatahna. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq latadkhulunna al-masjida al-harama in sha'a Allahu aminin. In sha'a Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Muhammad Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar wa 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fil injil كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Muda umetuishia katika ukumbi wa Kiislamu na itabidi tufungashe virago vyetu tuondoke mpaka wiki ijayo inshallah. Lakini kumbuka waweza kuwasiliana nasi katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @ukumbiwakiislamuchannel1, ukituarifu maoni yako, mapendekezo yako na maswali ambayo ungependa shekhe aweze kuyajibu, na inshallah tutafurahi sana kusikia kutoka kwako. Mpaka wiki ijayo, maa salam, fi amanillahi alkarim.
مولاي صل وسلم.